Je, mtoto wako ni mkimya? Je, mtoto wako hapendi kuchangamana na wenzako, lakini mtoto wako pia anachelewa kuongea? Lakini pia je, mtoto wako anajitenga kabisa na jamii? Ndugu yangu, kumbuka hii huenda sio ukaidi, hii ikawa ni changamoto ya usonji. Sasa hapa nitaelezea sababu za usonji, lakini pia nitaelezea dalili zinazopelekea, dalili zinazoonyesha kwamba huenda huyo mtoto ana changamoto ya usonji. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Ni moja ya changamoto sasa hivi imekuwa kubwa sana, changamoto ya usonji. Watoto wanazaliwa wakiwa na changamoto tofauti tofauti, na hii inapelekea wazazi wengi kuwa na maswali mengi, na wengi hawajui changamoto ya usonji. Wamekuwa wakisikiliza mara nyingi kwenye media usonji, usonji, wengi hawafahamu. Sasa hapa nitakutajieni kwanza sababu zinazopelekea usonji. Sababu namba moja watu wanasema ni umri mkubwa wa wazazi. Mara nyingi wazazi wanapokuwa na umri mkubwa, basi wana uwezekano mkubwa wa kuzaliwa mtoto akiwa na changamoto ya usonji. Lakini pia namba mbili huwa tunasema ni upungufu wa oksijeni, ambapo mama anakuwa mara nyingi wakati wa kujifungua ukikosekana oksijeni, basi inaweza ikaathiri mtoto na hivyo ikasababisha changamoto ya usonji. Namba tatu tunasema ni kuzaliwa kabla ya muda, ambayo tunasema ni premature. Watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9 wana hatari kubwa ya kupata changamoto ya usonji. Lakini pia kuna magonjwa wakati wa ujauzito, kisukari, pressure, hizo ni changamoto kubwa ambazo zinasababisha na mtoto kuweza kudumaa akazaliwa na changamoto ya usonji. Sababu nyingine tunasema mabadiliko ya ubongo, hasa katika sehemu za mawasiliano na hisia. Ikitokea changamoto yoyote, basi mtoto atakuwa na changamoto ya usonji. Sababu nyingine na ya mwisho huwa tunasema ni vinasaba. Vinasaba genetic, tunasema genetic factor zina asili pia. Kama huenda kuna mtoto au kwenye familia kuna historia ya kuwepo kwa usonji, basi mtoto anaweza kazaliwa akiwa na changamoto ya usonji moja kwa moja. Kwa hiyo hapo ndo hapo taona kwamba je, mtoto wako akiwa baadhi ya dalili fulani, wengi huwa hawaelewi. Hawaelewi na wengi wamekuwa hawaelewi usonji ni nini, lakini pia ni usonji ni ugonjwa ambao unawaathiri watoto. Dalili namba moja ya usonji tunasema hisia kali pale inapotokea sauti, mwanga au kuguswa, ambayo mara nyingi tunasema hii ni oversensitivity. Unakuta huyu mtoto akiguswa sana, yani yuko sensitive sana, unakuta hata ngozi yake ikiguswa tu kidogo inakuwa haraka kureact. Basi hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba mtoto amezaliwa na usonji. Lakini namba mbili tunasema ni kukasirika sana, mabadiliko yakitokea ghafla. Yaani unakuta mabadiliko yakitokea mtoto anakuwa ni mkali, anakuwa anakasirika, unakuta anapiga piga vitu, yani mara nyingi anakuwa kama chizi fulani hivi kidogo. Chizi sio chizi, samani kwa lugha hiyo, lakini pia unakuta ni kama vile mtu anataka kuchanganyikiwa. Lakini pia dalili nyingine ni kupenda vitu fulani kupita kiasi au kufuata ratiba hiyo moja. Hiyo ni dalili nyingine ya usonji. Ukiona mtoto wako yuko kwenye hii situation, basi jua inaweza ikawa ni usonji. Lakini pia dalili nyingine tunasema kurudia rudia maneno na vitendo. Unakuta anaongea, anarudia rudia, vitendo anarudia rudia. Hii pia ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba mtoto wako ana changamoto ya usonji. Lakini pia kutokutazama watu machoni, ambayo tunasema eye contact. Unakuta mara nyingi huyu mtoto ana eye contact, mara nyingi jua kwamba hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba huyu mtoto ana changamoto ya usonji. Ambayo ni dalili nyingine tunasema dalili nyingine tunasema kutoongea. Mara nyingi wa watoto unakuta mara nyingi anaongei, lakini pia anachelewa kuongea. Sasa kama haongei na anachelewa kuongea ni dalili nyingine pia ambayo inaweza ikasababisha usonji. Dalili ya mwisho watu tunasema kutopenda au kushirikiana na wenzake. Mara nyingi unakuta anajitenga, ni mtu wa kujitenga ambaye tunasema ni private, yani ana maisha yake private, privateness, unakuta anakuwa anajitenga na watu wenzake, yani unakuta anakaa kivyake Vyake. Hii ni dalili moja wapo inaonyesha kwamba ni usonji. Lakini pia dalili nyingine unakuta mara nyingi anakuwa na akili kubwa kwenye kitu fulani. Inaweza kuwa kwenye hisabati, au inaweza ikawa kwenye kuchora, au inaweza ikawa ni kuchonga. Hiyo ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba mtoto ana changamoto ya usonji. Kwa hiyo tuendeleeni kuwasoma watoto wetu, tuendeleeni kuwaelewa watoto wetu. Hii ni changamoto kama changamoto nyingine ambayo inatokea. Kama utakuwa na swali lolote juu ya changamoto ya usonji, kama una swali lolote kuhusiana na changamoto nyingine za kiafya, basi Dr. Jimmy niko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Usiache kusubscribe, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una swali lolote linalohusiana na usonji, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Karibu.